Kwa hiyo ndio hivyo, niseme tu shukrani sana kwako shemeji, lakini pili vile vile mama, nitoe pongezi kwa mama mzaa chema.
Ndio. Ni kweli umemshukuru mama, lakini mama ni mlezi tu.
Aha.
Huyu dada yangu alikuja kipindi cha nyuma akawa ameishi hapa.
Ndio.
Kwa hiyo mama ndo ameendelea kumwelekeza maadili mema, na ndio maana mpaka umemwona kimekuwa chema kweli.
Ndio. Sawa sawa. Kwa hiyo kiufupi tunasema ni tangu yupo mdogo
Tangu yuko mdogo.
bado mama mzaa chema, kwa sababu mlezi akimlea vizuri mtoto anafanana na mzazi.
Ndio. Kweli.
Kama atamlea kwenye maadili mazuri anafanana na mzazi kabisa. Kwa hiyo sidhani kama nimekosea sana kusema mama mzaa chema.
Hujakosea mama. Umepewa hongera na mkwe wako.
Na mimi nimeshukuru kwa kunipa hongera na nimeongera.
Hapana.
Utanieleza begi langu linaenda wapi?
Sawa Poti. Usiniue Poti, nitakueleza. Nitakueleza Poti. Poti, hapana, hapana, usiniue. Usiniue Poti.
Utanieleza begi langu limeweka wapi?
Nitakueleza sawa, nitakueleza. Nitakueleza.
Ha?
Nitakueleza, usiniue.
Unasema?
Nitakueleza. Nitakueleza.
Oa.
Ndio.
Sasa utanisema.
Poti. Poti.
Unanibishia mimi?
Hapana, sikubishi Poti.
Ah, tuondoke. Kuu. Nimelikamata hili jizi moja. Ni katika wale walionifanyia siku ya
Hebu mweke kwanza.
Kochi.
Sawa mama yangu.
Bwana, mimi nashukuru kwa sababu umekuja na umeitika wito wangu.
Ndio. Sawa sawa.
Ilikuwa si rahisi kukuchukua kwenye mazingira yale, ulikuwa umechoka.
Ndio.
Ndio hivyo, nakushukuru. Nadhani tangia kipindi hicho, kipindi kile tulikokuwa kule, tuliokutania kule mpaka tukayamaliza yote, mimi nikushukuru sana.
Ndio. Sawa sawa.
Na ndio maana mimi nikwambia kwamba wewe ni wa muhimu kwangu. Ukiwa mwamu wangu, najua utanielekeza mambo mengi.
Ndio.
Mambo ya shamba shamba mimi nadhani yatakuwa yamepungua.
Sawa sawa. Kweli inaweza likawezekana kama tutakuwa pamoja mimi na wewe, kwa sababu jambo hili kama mimi na wewe hatutakuwa pamoja sidhani kama litafaa, lakini kama upamoja wetu utakuwa endelevu basi itakuwa vyema sana.
Nadhani tutakuwa pamoja.
Basi mimi nashukuru sana. Nashukuru sana.
Tutakuwa pamoja. Sawa.
Leo nitakuwa na furaha sana.
Na
Nimefarijika mama.
mimi niendelee kusema kwamba una furaha zaidi.
Sawa sawa. Sawa. Sawa, sasa mama.
Na.
Mimi nasema bwana niwaache.
Ndio.
Mungu akipenda naamini tutazidi kuonana siku nyingine.
Basi sawa. Mama mgeni anaondoka.
Haya.
Mama. Shukrani bwana, nashukuru sana nimekuona mama yangu.
Haya, karibu tena.
Tutaonana siku nyingine.
Haya, asante.
Sawa.
Shukrani.
Mama, niambie habari za hapa sasa.
Habari za hapa mzuri. Sijui ulivyomsindikiza mgeni.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kaondoka salama.
Kaondoka salama.
Sawa.
Ila wembe wake ni ule ule.
Sina la kusema. Kanivua nguo mimi.
Eh?
Hapa nilipo. Ukubwa wote umenitoka.
Kivipi tena mama?
Mimi na mimba.
Kijana.
Bana Puti.
Nisikilize vizuri.
Nakusikiliza.
Na kuomba ututajie wewe na wenzio wote mlikuwa wangapi na wako wapi?
Mimi nilikuwa peke yangu tu Poti.
Usitufanye sisi, usitufanye watoto wadogo.
Anaongopa mkuu.
Hapana, siongopi. Poti.
Nisikilize. Ongea kwa hiari yako bila shuti yoyote. Kwa sababu usipoongea kwa amani basi utaongea wakati huo una mateso.
Poti, ndio maana nimekwambia mimi nilikuwa peke yangu tu.
Nisikilize kijana. Usinifanye niongee mazungumzo ambayo hayapo. Usiniamshe pumzi ya kijeshi. Unanisikia?
Hapana Poti. Poti, kama nilivyokuambia mimi nilikuwa peke yangu.
Nisikilize kijana. Nakwambia wewe kwa amani tu. Zungumza kwa hiari yako. Hizi nywele zako. Hizi nywele zako tutazinyoa bila maji.
Hapana Poti, sio Poti.
Sawa.
Huyu mkuu anahitaji apelekwe katika chumba cha mateso maana ni mgumu sana.
Nisikilize. Huyu tutamwadhibu na atazungumza ndani ya mateso. Maana hapa hataki kuzungumza akiwa na uhuru. Ila anachokitaka atakipata.
Sawa mkuu.
Sikiliza. Hii ni kwa mara ya mwisho. Naomba ututajie mlikuwa wangapi?
Wote mimi nilikuwa peke yangu.
Huyu anatufanya sisi hatuna akili. Hivyo basi naomba mpeleke chumba cha mateso. Atazungumza.
Poti, hapana, naomba nisamehe.
Inuka.
Unakataa?
Hamna.
Mimi na mimba.
Mama, unasema na mimba Mina?
Kwa hiyo utafanya?
Nilikuwa nimewaletea hivi hapa. Sasa
unafanya miasi. Dada yako hiyo mambo yake ya kiuni atakoma mwaka una mtumbo wake.
Utanitajia ulikuwa na kina nani?
Nilikuwa peke yangu hapana.
Ina maana mimi nilikuwa sijaona.
Hapana. Utaniua hapana, utaniua. Utaniua.
Tulia. Utataja.
Hapana, hapana, nilikuwa peke yangu afande.
Ulikuwa peke yako?
Nilikuwa peke yangu.
Ina maana mimi siku hizi sikuona.
Hamna afande. Hamna afande.
Au nijui eh?
Unisamehe afande, hapana.
Unijui mimi eh?
Afande nisamehe.
Hapo umesahau kile mlichonifanyia?
Afande.
Vipi, ameongea chochote?
Anaonekana ni mgumu sana.
Mgumu eh?
Mgumu.
Huyu leo ataongea. Atake asitake. Ameshindwa kuongea kwa hiari yake bila shuti yoyote. Huyu leo ataongea vizuri sana.
Tulia. Wewe mbona utaongea wewe? Utaongea. Utaongea.
Hebu muinue.
Hey, kijana, kuja hapa. Nataka tuambie kwamba uko na nani na unashirikiana na nani.
Hapana afande, niko peke yangu.
Kalisha chini. Kachukua ya shoti.
Kaa chini vizuri.
Kachukua waya wa shoti.
Simama.
Kachukua waya wa shoti.
Habari yako?
Nzuri.
Mzima kabisa.
Mzima.
Habari za siku nyingi Mina.
Salama.
Usalama unapatikana eh?
Ndio. Afadhali hapa nimekutana na wewe. Yaani nilikuwa na dukuduku limenikaba. Hivi wewe, hivi unatuona sisi kama maskini sana eh?
Mina, mbona kama sielewi elewi?
Kwa ulizani unaweza kutoka huko kuja huku kijijini, ulizani unaweza kunipata kirahisi? Mimi sio mrahisi kama unavyodhani. Sasa hao uliokuwa unawapa zawadi zako na pesa zako, hao ndio utakayewaoa.
Lakini Mina, mbona sioni kama uko sahihi kwa hayo unayozungumza?
Niko sahihi kwa sababu mimi sipangiwi mtu wa kuolewa naye. Unadhani utanirubuni kwa hizo pesa zako?
Sawa. Hapana, usifikie huko unakofikia. Kwa sababu hichi unachokizungumza inawezekana hujui undani wake. Na hilo ambalo unalikataa hivi leo, sidhani kama utakuwa uko sahihi.
Sasa kwa taarifa yako, sihitaji kuolewa na mwanaume mwenye gari, mwenye pesa wala nyumba nzuri. Huyu niliye naye ananitosha. Umenielewa? Mwanaume maskini ndio mwanaume wangu wa maisha yangu. Sikuhitaji na sitaki tena nikuone unakuja pale nyumbani eti kwa sababu kutaka kunioa mimi. Sikuhitaji. Umenielewa?
Lakini Mina, mbona mimi sijafika huko ulikofikia? Ya nyumba ya magari yanakuja na nini?
Vizuri, kaa vizuri rafiki yangu. Kaa vizuri rafiki yangu. Nisikilize. Hii ni sehemu salama. Hii ni sehemu ya salama. Hivyo basi, sisi hatujakuja hapa au kukuleta hapa kwa niaba kukuadhibu. Sisi tunachotaka, nani umeshirikiana naye?
Afande, hapana, mimi niko peke yangu tu.
Nisikilize. Usipoongea sasa hivi, utakuja kuongea wakati umeumia.
Afande, hapana, nakuomba usiniumize afande, mimi niko peke yangu tu.
Basi wataje wenzio ni nani?
Afande, nakuombeni kweli. Nakuombeni afande, nakuombeni afande.
Afande Kibende.
Niko peke yangu tu kwa kweli.
Afande Kibende.
Ndio mkuu.
Nenda kaweka kule kwenye shoti kule.
Afande, hapana, hapana. Hapana, afande, hapana, afande.
Unataka uamini eh? Uone hiyo. Umeona? Umeona?
Afande, hapana, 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 afande.
Sasa waseme wenzio.
Niko peke yangu afande.
Sasa wewe utasema, yaani hauwezi kusumbua hata kidogo. Ehe. Hebu tutajie. Tajie. Muko wangapi?
Hapana afande, nilikuwa peke yangu.
Uko peke yako? Sema.
Si ndio ulikuwa na warubuni ndugu zangu kwa hizo pesa? Kakaangu anahadaika na hivyo vigari sijui vinyumba. Sasa mimi sikuhitaji. Mwambie na huyo mtu wako uliojileta kwangu.
Sawa, una haki hivyo. Lakini niliona kuniambia sehemu kama, kwa sababu sikutarajia kukutana na wewe kisha nikaya ambayo unaniambia.
Ulitaka nikwambie wapi? Nyumbani kwako au nyumbani kwangu?
Maana iko hivi, hizi taarifa naamini ulizipata nyumbani. Sasa ni bora ningezikuta kule nyumbani. Wenda ningefarijika, ningejiona nina nafasi.
Sihitaji kukuambia nyumbani. Hapa hapa tulipoonana na ndo tunamalizana hapa.
Nahisi unanizalilisha Mina.
Sikuhitaji we kaka. Usirudie tena kuja nyumbani kwetu.
Wanaweza wakapita watu hapa wanasikia unanichamba kama hivyo. Hivi kweli hii inaleta picha gani?
Hapa ndo panafaa njiani ili uzalilike vizuri, ili ukome kutoka huko mjini kuwafuata watoto wazuri huko kijijini. Huko mjini hamna watoto wazuri.
Wapo wengi sana. Lakini wewe inawezekana ikawa ndo tunda ulilopangiwa uishi na mimi.
Sisi familia yetu maskini, lakini mimi sihadaiki kwa pesa. Umenielewa? Sihitaji tena mrubuni kaka yangu, maana yule ndo anapenda hela. Sasa kwa kweli anapenda hela na hela ulizotoa na yeye ndo utakayemuoa.
Hapana.
Achana na mimi.
Nasema afande. Afande usiniue afande. Afande.
Wataje?
Tulikuwa sita afande. Tulikuwa sita.
Nani na nani? Nani na nani?
Rangi, Minyaya na Bwanga na Janga Boy. Kindamba na Kindamba.
Wako wapi hao?
Hawa afande wanapatikana mtaani tu. Hatuna makazi maalum.
Afande Kibende.
Yes afande.
Hao watu wanatakiwa wafuatiliwe haraka iwezekanavyo.
Sawa.
Hivyo hebu weka kwanza huko. Naomba afuatiliwe mmoja baada ya mwingine.
Yes boss.
Ili kusudi nafikiri hawa ambao wataja hapa wote wako hapa mtaani, bala hakuna mtu aliyesafiri. Hivyo basi wao wanadhani kama hawajatajwa.
Ndiyo boss.
Wafuatiliwe kila sehemu, kila eneo ili wote wakamatwe. Hawa wanapatikana hapa mtaani.
Sawa mkuu.
Basi jopo hili litaunganishwa na maaskari wote, wafuatiliwe mmoja baada ya mwingine, hao wahalifu waje kituoni waadabishwe na mzigo kisha upatikane kwa haraka iwezekanavyo.
Sawa bosi.
Siku zijazo nitakuongezea vyeo.
Sawa mkuu.